Kesi namba 12 ya mwaka 2018 inayomhusu mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi na Emmanuel Masonga, katibu kanda ya Nyasa Chadema, wanaotuhumiwa kumfedhesha rais imeanza kusikilizwa leo katika mahakama ya mkoa mbele ya hakimu mfawidhi Michael Mteite. Upande wa mashtaka ukiongozwa na Joseph Pande, wakili mkuu wa serikali, akisaidiwa na Baraka Mgaya pamoja na Othman Mtenga, wakati watuhumiwa wanatetewa na wakili msomi Boniface Mwabukusi akisaidiwa na wakili Hekima Mwasiku pamoja na Sabina Yongo. Mashahidi watatu wa upande wa mashtaka wameanza kutoa ushahidi wao, akiwemo mkuu wa polisi wilaya ya Mbeya mjini Kenneth James Chacha, Boniface Mwaitolola mkazi wa Soweto jijini Mbeya na afisa upelelezi William Nyamakomage kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Shahidi wa kwanza ameiambia mahakama kuwa alipata barua ya taarifa ya kuomba mkutano Disemba 27 mwaka jana na kuidhinisha Disemba 29 na mkutano kuruhusiwa kufanyika Disemba 30 mwaka jana, ambapo pia taarifa zilitolewa kwa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya RPC, afisa upelelezi mkoa RCO, afisa usalama wa taifa wilaya ya Mbeya na mkuu wa wilaya ya Mbeya, na kutoa maelezo kuwa mkutano huo wa mbunge yasiwepo matusi wala dhihaka dhidi ya serikali. Hata hivyo, Chacha amesema kuwa alipata taarifa kutoka kwa walinzi wa usalama juu ya watuhumiwa kumtukana rais. Chacha aliwasilisha barua zote kama kielelezo, ambapo zote zimepokelewa kama ushahidi. Shahidi wa pili Boniface Mwaitolola ameambia mahakama kuwa alikuwepo eneo la mkutano na kwamba aliwasikia watuhumiwa wakitukana, hali iliyomchukiza na kutukanwa rais. Kesi iliahirishwa kwa muda wa saa moja ambapo upande wa mashtaka ulileta shahidi mwingine. Hata hivyo, baada ya ahirisho hilo la muda, afisa upelelezi kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya William Nyamakomage ameambia mahakama kuwa Desemba 30 mwaka jana alipata taarifa kutoka kwa RCO ASP Modestus Chambo kwenda katika mkutano uliopangwa kufanyika siku hiyo viwanja ya shule ya msingi Mwenge, ambapo alifika majira saa 10:30 hadi saa 10:45 jioni, ambapo akiwa mita 30 au 35 aliwasikia mbunge Joseph Mbilinyi na katibu Emmanuel Masonga wakitoa maneno ya kumfedhesha Rais John Pombe Magufuli kama watu wengi wanauawa, wengine wanatupwa kwenye viroba na wengine kutekwa kama Roma, Beni Sanane, na pia Mheshimiwa Sugu kuzuiwa kuongea. Baada ya kusikilizwa kwa mashahidi hao, hakimu Michael Mteite aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 23 mwaka huu, upande wa mashtaka utakapoleta mashahidi wengine. Mbunge na katibu walipelekwa mahabusu ya gereza la Ruanda jijini Mbeya hadi hapo kesi itakaposikilizwa tena Januari 23 mwaka huu. Kutoka hapa mahakama kanda ya Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.